A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faslun. Yusannu raf'u al-yadaini fi arba'ati mawadhi'a: 'inda takbirati al-ihrami wa 'inda ar-ruku'i wa 'inda al-i'tidali wa 'inda al-qiyami min at-tashahhud al-awwal. Faslu hino yeleza mahala ambapo kwamba paliosuniwa kuinusha mikono miwili katika swala. Imesuniwa katika swala kuinusha mikono miwili katika mahala patatu, mahala panne. Kama alivyosema musannif, yusannu raf'u al-yadaini, imesuniwa kuinusha mikono miwili fi arba'ati mawadhi'a, katika mahala panne. Imesuniwa kuinusha mikono miwili katika mahala panne. Na utainusha mikono miwili, matumbo ya viganja, matumbo ya kiganja itaelekea kibla pamoja na vidole, na gumba, kidole cha gumba kiwe mkabala wa nyama ya shikio, na mkono wenyewe kitengele kiwe mkabala wa mabega, na vidole vingine sio kwa gumba viwe mkabala wa mashikio yale. Yaani ufanye uinushe mkono, kitengele kiwe mkabala wa mabega, na kidole cha gumba kiwe kitakelekiana na nini? Na nyama ya mashikio, na vidole vingine vile viwe vitakuelekea juu ya mashikio haya. Yani maana leo utaipeleka katika mashikio, hii kigumba itashika kinyama cha chini cha mashikio na hizi zitakuwa juu. Ndio namna kuinusha mkono. Sasa imesuniwa katika swala kuinusha mikono katika sehemu ngapi? Nne, kwa namna hiyo. Sehemu ya kwanza, inda takbirati al-ihrami, wakati wa kupiga takbirati al-ihram. Sisi tumesema takbirati al-ihrami ni nguzo katika nguzo za swala. Sasa wakati wa kupiga takbirati al-ihrami ni sunna uinushe mikono yako miwili. Pale ukipiga Allahu Akbar na uinushe mikono miwili. Wa inda ruku'i, na wakati ukirukuu ni sunna uinushe mikono miwili wakati wa nini? Wa kurukuu. Wa inda al-i'tidal, wakati ukitadili, ukitoka katika rukuu ukaenda sami Allahu liman hamida, ni sunna uinushe mikono miwili. Wa inda al-qiyami, na wakati wa kusimama, min at-tashahhud al-awwal, kutokana na tahiyatu ya kwanza. Yani ukimaliza tahiyatu ya kwanza uende katika raka ya tatu, basi ukifika katika hadhi ya rukuu utaanza kuinusha mikono. Mikono hutoinusha ukiwa chini, utainusha wakati ukikaribia kusimama. Yani ukifika hadhi ya rukuu mpaka rukuu pale ndio utaanza kuinusha mkono, na mkono utainusha hali kwa nini? Umesimama. Tabi, hizo ndio sehemu nne ambazo kwamba zimesuniwa kuinusha mikono katika swala. Faslun. Shurutu sujudi sab'a. Sasa tuingia fasulu nyingine ambapo kwamba ieleza sharti za kusujudu, kwa sababu sajida ni nguzo katika nguzo swala, na yeye baada ya kueleza nguzo swala aeleza baadhi ya zile nguzo ambazo ni muhimu, aeleza sharti zake. Tukaeleza sharti za takbirat ihrami, kisha tukaeleza sharti za surati Fatiha. Sasa eleza sharti za nini? Za kusujudu. Shurutu sujudi, sharti za kusujudu sab'atu ni saba. Yani lazima ziweko sharti hizi saba ndio isihi nini? Sajda. Ikipungua moja katika hizo basi sujudi yake itakuwa nini? Haijasihi. Sharti ya kwanza, an yasjuda ala sab'ati a'dha, asujudu juu ya viungo visaba. Asujudu juu ya viungo visaba ambapo kwamba atavieleza baada ya fasulu hino. Asujudu paji, vitenge viwili vya mkono, magoti mawili na vidole vya miguu miwili. Na ataeleza baada ya fasulu hino. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Sharti ya kwanza asujudu kwa viungo visaba. Wa antakuna jabhatuhu, na iwe paji lake makshufatan, iko wazi. Yani paji lake pale pawe pawazi, asizulie na kofia hivi. Yani ile katika paji akafunga ile kofia akaishukisha chini mpaka paji akastiri kwa kofia, kisha akasujudia, itakuwa haifai. Lazima paji liko wazi ndio asujudie. Yani lazima ishike kidogo paji na nini na ardhi.
Watahamulu birasihi, na sharti ya tatu ni kuegemeza kwa kichwa chake. Yani wakati kusujudu lazima ile sehemu aliyosujudia ipate uzito wa kichwa chake, bimaana asigusishe tu. Leo kitakuwa kuna mto au kuna sponge au kuna pamba, akisujudu itakuwa itakwenda chini, ile sehemu ipate uzito wa kichwa chake. Wa adamu lhuwiyi, na kukosekana kupomoka, lighairihi, kuendea jambo linginelo. Yani katika kusujudu yatakuwa ukitoka katika itidali uwe wakusudia mimi nenda kunini kusujudu. Leo katika itidali ukaanguka uso uso, ulipofika chini ukaona basi taifanya kabisa sijida, haitofaa, lazima uregee juu usujudu tena. Ndio kwambia wa adamu lhuwiyi, na kukosekana kupomoka, lighairihi, kupomokea jambo linginelo. Wa alla yasjuda, wala asisujudu, ala shay'in, juu ya kitu, yataharaku biharakatihi, cha taharaka kitu hicho kwa haraka yake. Yani yule mwenye kuswali asisujudie kitu ambacho kwamba amekibeba yeye, kitu chenyewe kikawa cha taharaka na haraka yake, kila kitaharaka na kitu cha taharaka, basi kitu ambacho kwamba kibeba na cha taharaka kwa haraka yake kikiwa mbele yake sifai, hafai nini kukisujudia, lazima akiondoshe, asisujudie kitu hicho. Wartifau asafilihi, na kuangatika viungo vyake vya chini, kuinuka viungo vyake vya chini, ala aalihi, kuliko viungo vyake vya juu. Yani mapendeleo yake sehemu za kiuno iweko juu kuliko kitwa. Kitwa lazima kiwe chini na sehemu ya kiuno iwe nini iko juu. Lao mtu atasujudia katika kiti, kichwa kiko juu, kiuno kwa chini, haitofaa sijda yake. Lazima kichwa kiko chini na ile sehemu ya kiuno na ndio pembezoni mwake we iko juu. Watumaninatu fihi, na kujituliza katika sajida. Usidone tu kuondoka, usiguse tu kuondoka, la, lazima ujitulize katika sajida kwa kadri ya kusema subhanallah. Tabi, hizo ndio sharti saba za sajida, lazima zipatikane ndio sajida isihi. Tumesema kwanza ni kusujudia viungo visaba, ya pili paji lake liko wazi, ya tatu ni kuegemea kichwa chake, yani ile ardhi ipate uzito kichwa chake, ya nne ni kukosekana kupomokea kitu chengine, ya tano asisujudie kitu ambacho kwamba tataharaka na yeye, ya sita viungo vya chini vyoko juu na viungo vya juu vyoko chini, na mapendeleo yake kwamba kichwa kio chini na kiuno kio nini kio juu. Na ya saba ni kujituliza katika sajida. Khatima, mwisho wa faslu hino, yani mwisho wa faslu ya nini ya sujud. Asema a'dha'u sujudi sab'a, viungo vya kusujudu ni visaba. Aljabaha, paji, wa butun asabi alkaffain, na matumbo ya vidole ya vitanga viwili, yani hizi nyeupe hizi, wa rukbatani, na magoti mawili, wa butun asabi rijlain, na matumbo ya vidole miguu miwili. Kuna matumbo na kuna nini maungo. Matumbo na hizi nyeupe, sehemu nyeupe za vidole na sehemu nyeupe nini za kitanga, ndio matumbo. Sasa mtu katika sujudu lazima paji lake lisujudu, mikono yake ya sujudu hizi nyeupe, na magoti yake ya sujudu, na vidole vya miguu yake miwili visujudu. Lazima sujudu kwa viungo visaba. Na ya kwanza ni paji, vidole vya mikono miwili na magoti mawili na vidole vya miguu miwili. Sasa saba ziko wapi? Utakuta paji ni moja, vidole vya mikono miwili ni mbili, itakuwa tatu, magoti mawili itakuwa tano, na matumbo ya vidole miguu miwili itakuwa saba. Paji ni moja, mkono mmoja ni ya pili, mkono wa pili itakuwa ya tatu, goti moja itakuwa ya nne, goti la pili itakuwa ya tano, vidole vya mguu mmoja itakuwa sita, vidole vya mguu wa pili itakuwa nini? Saba. Hizo ndio viungo visaba ambavyo kwamba nini tumeamrishwa tusujudie. Wallahu a'lam.